Kwenye tasnia ya comedy. Ona, yani nilikuwa namkubali sana. So hata mimi na Mzee Majuto. Yes, au nilikuwa nawakubali mno sana.
Okay. Kwa hiyo aliye kuinspire ambapo kuingia kwenye hii tasnia ya sanaa kati ya Mzee Majuto na Charo Milionea, nitajie mojawapo huyo.
Sidhani kama kuna ambaye alinishawishi, lakini mimi nilikuwa napenda ambacho wao wanafanya. Kwa wao walitengenezea njia tu, hata sisi tukaona ni rahisi.
Okay. Sawa sawa. Ulikuwa unaonaje namna ya kazi zao zilivyokuwa zinaendeshwa?
Kazi zao ni nzuri, alafu kipindi hicho pia nanili comedy ilikuwa haina peak kubwa sana, lakini bado walikuwa wanakubalika. Kwa hiyo walikuwa kwenye engo ambayo ni ngumu, lakini wao waliweza.
Unadhani wazazi wa marehemu hawa Mastaa wa Bongo Movie ambao wametangulia mbele za haki, wazazi unadhani wamepokeaje hii issue ambayo inafanyika leo?
Nadhani ndio maana hii ikaitwa faraja ya tasnia, inawapa faraja pia wao. Wanajisikia vizuri kuona tunakumbuka watoto wao au ndugu zetu.
Sawa sawa. Na maendeleo ya Bongo Movie ama sanaa kwa ujumla ilipofika hapa, kitu gani ambacho unajivunia?
Mimi najivunia tunatoka nje sasa hivi. Sasa hivi naona kuna watu wanafanya movie wanaigiza na watu wa nje. Kuna movie zetu tayari zishaingia hadi Netflix. So nadhani ni juhudi pia ambazo zipo zimeendelea kuwepo.
Okay. Ushindani unauonaje? Maana Cheka Tu mnashindana kidogo na hao watu baki, mchuano ni mkali kweli kweli, kwamba watu baki wanajiona bora kuliko nyinyi.
Sidhani kama watu wake wanajiona bora. Sidhani. Ila mimi nahisi industry pia inapenda competition. Msinivalishe ubaya. Industry inapenda competition. Natamani kwa kuna platform zingine sio Cheka Tu tu. Kwa kuna watu baki, kwa kuna competition inaleta chachu.
Okay.
Kulikuwa kuna platform moja mnapoa. Zikiwepo nyingi at least mnaanza kuwaza nini tunafanya, set gani tuandae iwe kali tuwazidi hawa hiyo.
Okay.
Lakini sidhani kama kuna kuzidiana, hapana. Tuko sawa.
Okay. Ah, kwa hiyo yani wote mko sawa kabisa.
Nadhani tuko sawa.
Okay. Ukipanda stejini kabla hujachekesha, kitu gani ambacho wewe unakifanya kabisa ili kuwapa attention wale audience? Yaani
Kujitengenezea confidence ya pale pale stejini. Hiyo.
okay.
Watengeneza utaongea chochote ambacho kitakufanya uwe comfortable.
Okay. Kitu gani ambacho ukipanda pale jukwani kwamba pap, nataka nikizungumza jambo hili ni lazima audience wangu wafurahi kabisa.
Naangalia na base na jinsia gani. Sana sana napendaga kuwapa wanaume kodi. Wanaume nikiwapa kodi mnaweza mkaenda sawa, audience kaitika.
We
Comedy ni ngumu sana especially kwa sisi watoto wa kike.
toa kodi sasa hivi.
Kwa kama una cha kuanza nacho, utajikuta show yako ina fall tu imenyamaza.
Okay. Siku ya kwanza ambayo ulipanda jukwani pale halafu ukakosa confidence, ukaona kabisa kwamba audience yao wa leo mbona kama hawaamini kitu ambacho nakwenda kukifanya siku ya leo.
Nakumbuka ilikuwa ni mashindano ya Comedy Stars, sio kanka sawa. Unapanga vitu vyako vizuri zaidi vinaharibika.
We, hivi kuna muda unaweza ukapanga madini yako unafika jukwani pale yote yakayeyuka.
Yanayeyuka. Na una matokeo ni kama mpira, umeshafunga goli tano tena unatakiwa ucheze mpaka dakika 90 ushuke.
We. Aisee, inachukua muda gani kuandaa madini yale yote ambayo unaenda kuzungumza pale jukwani?
Inategemea kama sasa hivi tuna show tarehe 28 na itafanyika hapa hapa, lakini unatakiwa uanze kujiandaa one week before.
Hivyo mnakalili eh?
Mwezi. Hapana, unaangalia tu. Alafu siku hizi unajua tunaangaliwa sana kwa matusi haitajiki. Kwa unatakiwa ukafanye lieso, uambiwe hichi unatakiwa uweke, hichi usiweke.
Okay. Okay, sawa. Umeona juzi Asma Kiredio mlianzisha ile, nadhani si mlikuwa mnachangia, kuna mtoto mmoja kama anaumwa hivi. Maendeleo namna ya watu walivyochangia, mmeonaje mwitikio?
Mwitikio ni mzuri sana kwa wananchi. Na ndio maana tumeweza kufanikisha milioni 139 for 3 days. So mengine tumeiachia serikali.
Okay.
Sisi tumefanya kile ambacho tutakiwa sisi tufanye. Tumesaidia, watu wameitika, watu wameona, na mpaka sasa bado watu wanaendelea kutoa.
Okay.
Kwa vitu vingine sisi hatuna mamlaka navyo. Tumesaidia kwenye uwezo wetu, tumechangisha, mambo mengine tumeachia serikali inadili nayo.
Okay. Hivi Asma, upo kwenye mahusiano?
Siko kwenye mahusiano kabisa.
Relationship.
Sipo kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Sijaona umuhimu wa mimi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi.
Hakuna umuhimu kabisa.
Sijaona. Ila umuhimu ukitokea nitaingia, ila kwa sasa hivi sijaona umuhimu sana.
Lakini vijana wanakuja DM kwama ina
Hizo DM haziwezi zikakosa. Maidia nkonyeshe. Haziwezi zikakosa.
kwa DM vijana wanajaa sana.
DM ni kawaida kutongozwa. Mwanamke ni nini ndio hivyo.
We.
Mushkeli mushkeli kidogo. Au sasa hivi tunaliwa kwa kubetiwa.
Eh?
Kwamba mimi nitamla huyu.